Kizota. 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 Kizota.
Chandole.
Vipi ndugu yetu? Kulikoni? Tumepita nyumbani kwako hatujakukuta. Na matatizo gani ndugu yetu?
Bwana Ndondi. Nyumbani hakukaliki. Kaliki kabisa. Bwana Chandole. Sasa nimeelewa nini ulikuwa unamaanisha. Kosa dogo tunaadhibiwa kwa uchawi. Ishaadhibiwa.
Nilikwambia achana na mambo ya umbea, yatakuja kuponze. Hiyo imekaa vipi?
Sasa nimeelewa nini ulikuwa unamaanisha.
Bwana Chandole, huyu ndugu yetu ameumia. Tumtafutie dawa.
Dawa tunaipatia wapi? Katika hiki kijiji dawa zote zinamilikiwa na Baba Ndoli.
Una maana gani kusema hivi?
Namaanisha hauwezi kuchukua dawa bila idhini ya Baba Ndoli.
Ina maana katika hiki kijiji dawa mpaka aombwe mtu? Basi kama ni hivyo, basi ni bora afe ili tuishi kwa amani.
Bwana Ndondi, Bwana Ndondi, usiseme hivyo. Unalitafuta yatawakuteni makubwa.
Mi simo. Fanyeni yenu yatawakuta nyie, mi simo. Dawa ni moja tu ninayojua mimi.
Dawa gani hiyo? Kama unaijua tumsaidie ndugu yetu, ameumia huyu.
Dawa yenyewe ni kwenda kumuomba msamaha Baba Ndoli.
Oleni gaganela na pongo jage nshiko lentele lya nkomango shimba mayenze watili kilu wa kunywa maganga ibina lyazunyande mtoto wa kunywa lentele lya nkomango shimba mayenze watili kilu wa kunywa maganga ibina lyazunyande mtoto wa kunywa masele niyo nene na muwile ili mongo lyoka.
Aliyekupa ruksa uje kuvua mtoni bila idhini yangu ni nani?
Na kwa nini umekuja kuvua mtoni bila ruksa yangu? Eh?
Na nilishasema ukitaka kuja kuvua mtoni basi lazima uje kuniomba mimi.
Alafu wewe nilikuwa nakutafuta sana wewe. Wewe ndio uliyesema kwamba bora mimi nife.
Sasa mimi ndio Baba Ndoli. Wala mizimu haijakosea. Sawa eh?
Ili muishi vizuri kijijini? Si ndio?
Shika. Shika.
Kunywa. Kunywa. Lete.
Achia. Kimbia.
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 Kimbia. Kimbia.
Kimbia.